الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. الحمد لله. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ayuha alahbabu fillah, kufaulu duniani na akhira ni kwa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, ni kwa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillah, hakuna neema kubwa kama kusema alhamdulillah, kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema mbalimbali alotuneemesha nazo Allah subhanahu wa ta'ala. Ni ada ya mwanadamu kuona yale mapungufu yake, kuona zile shida zake, lakini kusahau zile neema nyingi alomneemesha nazo Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ametuneemesha sana neema ambazo hazidhibitiki kabisa. Alisema Allah subhanahu wa ta'ala, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, ukitaka kuzihisabu na kuzidhibiti neema za Allah subhanahu wa ta'ala hamtoweza kuzidhibiti neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Asa ya alahbabu fillah, Allah subhanahu wa ta'ala kabla miezi kidogo ametupa neema ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, na alhamdulillah, insha Allah tuwe tumefaulu, tuwe tumesamehewa madhambi yetu, tuwe tumewacha huri na moto, tuwe tumepata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala na itqun minan nar. Baada hapo tu kidogo, alhamdulillah, tumemaliza masiku matukufu ya haji. Alhamdulillah, waliokwenda Allah subhanahu wa ta'ala taqabbal insha Allah ta'ala, warudi wawe wamefaulu insha Allah ta'ala, nasi tuloshirikiana na wao kuwa madua insha Allah ta'ala, na sisi tukafanya bidii zetu kwenye hizi siku tukufu, wapi kile kitu? Kwenye siku tukufu hizi 10 insha Allah nasi tuwe tumefaulu biidhnillah alkarim. Naam, Allah subhanahu wa ta'ala ametuneemesha ya alahbabu fillah neema mbalimbali, lau ukianza kuzihesabu utachoka mwenyewe, utajiona una shida, una matatizo kidogo ya maisha, umebanwa na maisha, lakini neema za Allah subhanahu wa ta'ala ukiziangalia utajiona kumbe mimi Allah subhanahu wa ta'ala amenipa neema kubwa sana, hata sifai kulia wala kulalamika lalamikia watu. Leo wewe utajiona pengine hukupata pesa kidogo ya kulipa stima, pengine hukupata malipo ya watoto ya fees, pengine kidogo umeshindwa kulipa bili ya hospitali, lakini kuna neema nyingi sana ambazo utazisahau. Utajiona wewe hakuna maskini kama wewe duniani, lakini hili jicho peke yake, lau akaja mtu akakwambia wewe unajiona maskini, huna shida, dunia imekulemea, lau haya macho mawili mtu akakwambia nakupa milioni 5 mimi nataka kuyachukua haya, sema ya nini haya macho naenda kuyachukua kabisa, wewe walipo milioni 5, sema sitaki kabisa. Ukapata mtu mwingine analia na matatizo, unamwambia haya, chukua milioni 1 hii hapa, Utakuwa bubu wewe, huyu ulimi utachukuliwa na mtu mwingine, hutaki. Upewe milioni moja tena nyingine ama mbili, uambiwe haya masikio hutosikia tena. Una mwenzako ana matatizo hasikii, haya masikio kuweza kusikia atapewa yeye, wewe usiwe unaweza kusikia. Uchukue milioni zako mbili, sizitaki. Kuna na kuna na kuna, wewe moyo wako tu huyu ambayo ndiyo inapeleka mwili mzima. Ukaambiwa haya basi tumeamua hizi hapa cheki cha milioni 10, huyu moyo wako unachukuliwa, chukua hichi cheki cha milioni 10, lakini ujue naye utaiaga dunia. Ambia mimi sitaki. Kuna hizi kidney zako zinafanya kazi, zinakupeleka chooni mara moja, na ukitoka masekondi kidogo tu, madakika kidogo unatoka. Kuna mwenzako anakwenda hospitali masaa 4 afanyie dialysis, alipe 10,000 15,000 kila session moja, na mara nyingine anaambiwa mara 4 kwa wiki. Wewe unaingia ukitoka dakika 2, hasa uambiwe wewe waona una shida, una matatizo, hizi kidney haya tukupe milioni 1, utasema mimi sitaki. Kuna mwenzako ni mwandazimu, ichukuliwe akili zako, brain yako apewe yeye, wewe pewe milioni 5, sema mimi sitaki. Kuna mwenzako usiku halali, yuatumia madawa sampuli mbalimbali, haya chukua hii hapa milioni 1 yako, usingizi atapata yeye, ni wewe utahangaika kutafuta usingizi, hutaki. Kuna mwenzako Allah subhanahu wa ta'ala pengine hakumpa mtoto, yuatamani madua na mengine na mengine. Alafu kuna neema ya la ilaha illa Allah. Allah subhanahu wa ta'ala amekufanya Muislamu. We lau ukawa ni Muislamu wa kweli kabisa, ukaambiwa chukua hizi milioni 10 msujudie huyu mwanadamu, utakataa. Sema nizipeleke wapi nikifa hali hiyo, mimi naenda motoni, waliyadhu billah. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala ametuneemesha sana sana sana. Hasa tusiangalie zile shida na matatizo ambayo tunayo tukasahau. Wewe Allah subhanahu wa ta'ala amekupa afya. Lau abilionea mtu tajiri akaenda akataka, ana maradhi fulani ya moyo, akataka mimi nitoe milioni 10 nipowe kabisa haya maradhi, hawezi, ataishi nayo. Wewe Allah subhanahu wa ta'ala amekupa bure. Hasa kuna mengi, kuna mwenzako ni bilionea, ana maradhi ya kansa, ameambiwa pengine utaishi miezi moja miwili mitatu, akwambie haya, chukua wewe haya maradhi nikupe milioni 10 mimi. Sema mimi afadhali niishi mimi. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala ametuneemesha ya alahbabu fillah neema mbali mbali, inatupasa tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa wanazuoni wanatuambia namna ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ni kwa ulimi kusema mara nyingi alhamdulillah, ni kwa moyo wako kwa yule Allah subhanahu wa ta'ala alokuneemesha, kujua kwamba amenineemesha Allah subhanahu wa ta'ala na kumpenda, na kwa viungo zako zile neema alokupa uzitumie kwa njia anayopenda Allah subhanahu wa ta'ala. Akikupa macho ni neema kubwa, utumie kwa njia ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Amekupa ulimi, utumie kwa njia ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Siwe unamtukana huyu, unamtusa mtusi yule, unamsengenya yule, utakuwa hukushukuru zile neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Amekupa miguu, tumia kutembea kutafutia riziki za halali. Kuna mwenzako akisimama hivi anaanguka, akisimamishwa kupelekwa anaanguka. Allah subhanahu wa ta'ala amekupa hizo neema, tumia kwa njia ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na la muhimu ya ahbabu fillah ni yale mema tuloyapata insha Allah taala kwenye miezi haya yaliyopita mitukufu, mwezi huyu wa Dhulhijja na miezi yaliyopita na Ramadhani. Insha Allah tusiwe tunaharibu kwa maasi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema siku ya Kiyama utakuja umefilisika kabisa, na ilhali umefunga saumu nyingi, swala nyingi, zaka umefanya, lakini kwa sababu ya maasi umemtukana fulani, ukampiga fulani, ukamtusi fulani, yote yale mema yako yatachukuliwa kwa sababu ya maasi. Hasa leo insha Allah khutba yetu Itakuwa ni kwamba madhambi yanafukuza neema. Madhambi yetu, neema alokupa Allahu subhanahu wa ta'ala yanafukuza, unazikosa zile neema alokupa Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya madhambi unayofanya wewe. Ibn al-Qayyim rahmatullahi alayhi anasema al-maasi narun, haya maasi tunayoyafanya mbalimbali, wala si kwa macho. Macho huasi, masikio huasi, ulimi unaasi, mkono wako unaasi, miguu yako yanaasi, tumbo yako ukitia cha haramu kinaasi, tupu yako inaasi, na kuna njia nyingi za maasi. Anasema ujue kabisa kwamba almaasi narun, maasi ni moto, narun ni'am, ni moto wa neema. Ukiwa una neema zako umeneemeshwa na Allah, za macho, masikio, miguu, neema mbalimbali umeneemeshwa na Allah, moto wake wa kuzichoma hizo neema ni maasi. Anasema taakuluha kama taakulu an-naru al-hatab, zinakula zile neema, maasi zinakula neema kama vile moto unakula kuni. Sasa neema moto wake ni maasi. Khatari sana ayuha alahbabu fillah. Na tunaambiwa idha kunta fi ni'matin far'aha, ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala amekupa neema uitunge, uiangalie. Kuna mwenzako anaililia hiyo neema. Allah amekupa afya, uitunge, usichezee hiyo afya yako. Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa amekupa mali ni neema, usichezee mali yako. Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa amekupa uchamungu ni neema, usichezee ukawa unafanya maasi mbalimbali. Fa inna dhunuba tuzilu ni'am, anasema madhambi hufukuza neema zetu. Tuangalie mifano. Leo utapata mtu amefuata starehe za dunia, akaanza, Allah amempa neema kubwa sana, amempa akili ambayo unaambia kuna mambo haya mawili ama matatu hayapatikani. Mambo haya matatu hayapatikani kununuliwa. Hata ukawa ni bilionea huwezi kununua. Jambo la kwanza ni akili. Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa amekupa akili, zinafanya kazi, ziko vizuri, haziko dukani, haziuzwi. Shukuru Allah subhanahu wa ta'ala, usitumie vizuri. Ya pili ambayo haiuzwi ni afya. Hata ukawa bilionea kiasi gani, uende to the best doctors in the world, afya haiko. Mara nyingine atajaribu mbinu zote, dawa zote, akwambie mimi nimeshindwa, nenda tu nyumbani usomewe. La tatu ni wakati. Hakuna hata lisali moja usichezee, huwezi. Yule malakul mauti akawa amekujia ukamwambia mimi ni bilionea, chukua bilioni 5 niongeze na mimi lisali moja, niweze na mimi nitawadhi, nitubie, niko kwenye sujudi, uchukue roho yangu. Idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Haya mambo matatu hayauzwi hata na mamilioni gani, lakini Allah subhanahu wa ta'ala amekupa hizo akili bure. Allah subhanahu wa ta'ala amekupa afya pengine hata hukuomba bure. Allah subhanahu wa ta'ala amekupa umri bure, patiliza hasa. Lakini hatari kubwa tunaambiwa ni hizi akili aliyokupa Allah subhanahu wa ta'ala, ambazo ni neema kubwa sana, wewe kutumia pesa zako kwenda kuharibu akili zako kwa kupitia madrugs, alcohol na mambo mbalimbali, kwenda kuziharibu akili zako. Hasa hizi akili unaambiwa ni neema, ukitaka kuzifukuza hizi akili tumia madrugs, fanya yale manini, utaingia kwenye maaddiction mpaka utampata mtu amekufa barabarani, wajikojolea, wafanya manini na nini. Amezifukuza zile neema kwa kupitia madhambi. Allah subhanahu wa ta'ala amekupa hizo akili ukazifukuza kupitia madhambi, na mpaka utapata mtu kwa ajili ya hayo madrugs na machafu amekuwa mwandazimu, yuatembea hajui yuko wapi, mara yuatembea tupu tupu, na yeye alhamdulillah alikuwa na akili zake timamu, akaingia kwenye maasi ya madrugs na machafu na mukhadirat. Allah subhanahu wa ta'ala ile neema akampokonya.
Ile neema ya akili akampokonya, amekuwa tu sasa ni mwandazimu. Neema nyingine tuangalie ni neematul afya. Allah subhanahu wa ta'ala amekupa afya, ni neema kubwa za Allah subhanahu wa ta'ala. Hasa utapata mtu kule kufuata raha na starehe za nafsi yake za madakika kidogo 10, 20, aende azini, Allah subhanahu wa ta'ala ampokonye ile afya, aende ambiwe akipima wewe uko na AIDS. Kule umekwenda ukafuata zina kidogo, Allah akakupokonya ile neematul afya, ukawa umeambiwa sasa uko na AIDS wewe. Unashindwa hata ukapata mwanamke ukamwambia mimi niko tayari kuoa lakini mimi nina AIDS. Ni kama umekuwa kama nini? Ni hatari. Sasa ile neema akikupa Allah subhanahu wa ta'ala ukiitumia vibaya, Allah subhanahu wa ta'ala madhambi hufukuza ile neema na ukawa umeipoteza ile neema. Neema nyingine ayu alahbabu fillah ni neematu zina. Allah subhanahu wa ta'ala amekupa neema, umeweza kuoa. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alipopelekwa kwenye rihlatul Israi wal Mi'raj, akakuta watu wamewekewa nyama mzuri kula na kuna nyama mbovu ilooza, na wamechagua kula ile nyama mbovu ilooza. Akamuuliza Saidina Jibril, nani hawa waliokuwa wana nyama mzuri kabisa kula wakawa wanaichagua hii mbovu iliyooza? Anamwambia hawa ni watu Allah subhanahu wa ta'ala amewapa neema ya kuoa, akawa na mke wake wa halali, akawa anaenda kwa wake wa haramu. Hii ndiyo malipo yao. Sasa utaona neema ya afya Allah subhanahu wa ta'ala amekupa kwa njia halali, mara upatikane wewe unafanya cheating, unaingia kufanya mambo ya haramu. Ya nini ndugu yangu? Ikiwa una uwezo Allah subhanahu wa ta'ala amekuhalalishia, ikiwa ni moja, wawili, watatu, wanne, ya nini kujipeleka? Utaona mtu aliyoingia kwenye kufanya hayo maasi, wewe uko kwenye ndoa ukawa unafanya, itakuwa wewe hakuna kitu kizuri na raha kama kupata peace of mind. Umeingia nyumbani tamkini, neema, hakuna matatizo, hakuna shida, lakini ukafanya maasi kama hayo, mke wako akupate kwamba wewe huko na huyu, uko na yule, wafanya machafu haya na yale, utakuja nyumbani utakosa ile amani na ile neema. Uko ndani ya nyumba yako ya halali, watoto, mpaka itakuwa itapatikana ile ndoa kuvunjika, divorce, kwa ajili ya maasi ya uliyofanya. Sasa maasi yatakuwa yamekufukuzia ile raha. Ukiingia nyumbani kesi, ukiingia nyumbani mke ana dhana na wewe, ataka kuangalia simu, akusikiliza sikiliza, afanya nini, ulosababisha pengine ni wewe, kwa sababu mara moja pengine amekushika kwamba wafanya maasi na machafu. Sasa atakuwa tena ile neema ya amani huna tena, na nyumba yako tena unaiona inakwenda. Lingine ayu ahbabu fillah ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekupa neema ya kazi, pengine Allah subhanahu wa ta'ala amekufungulia, umeshirikiana na mwenzako mwafanyakazi, ukapatikana wewe unaiba, umeiba, umepata mpango ukaiba. Hasa moja kwa moja wewe unapokonywa neema ya uaminifu. Wewe ulikuwa mashaallah huyu ni mwaminifu na nini, wenzako kazini anaambia huyu mashaallah mwaminifu na huyu, akwambia si hivyo, njoo leo bosi uangalie CCTV. Ukaangalia CCTV unaona mambo ya ajabu, mtu anakwenda hivi anatia, hamogopi CCTV Allah, anaangalia angalia hivi hakuna anamuona, kumbe CCTV hakujua imewashwa, anachota yale mapesa ama anafanya kwa ajili ya uwizi wako. Moja kwa moja utabandikwa jina la mwizi, utafukuzwa kazi, itapeleka nyumba huwezi kulipa, pengine mke akukimbie, fees huwezi, na wewe ulikuwa kwenye neema, una kazi yako, raha, unalipa bili zako, lakini kwa ajili ya madhambi imefukuza zile raha na neema. Hasa ndiyo hatari ikiwa una neema za Allah subhanahu wa ta'ala amekuneemesha, hakikisha unazitumia kwa njia Allah subhanahu wa ta'ala anapenda. Otherwise ndugu yangu utazikosa zile neema. Leo utapata mtu analewa, unajua ilhali Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha, Utampata mara ameanguka nje, mara amefanya, na ukiendelea sana unakuwa ni addicted, unakuwa ni alcoholic, inakuletea cirrhosis, liver iwe damage na maradhi mbalimbali, ile afya utaikosa kabisa kwa ajili umelifanya jambo aliharamisha Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ya ahbabu fillah, neema yoyote ukiwa nayo Allah subhanahu wa ta'ala ataka ashukuriwe, na lakini yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa qalilun min ibadi ash-shakur, ni wachache sana kwenye waja wangu wanaoshukuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi siku zote ni ada ya mwanadamu huangalia kile ambacho hana, haangalii zile ambazo anazo. Leo utapata mtu ana depression, ma stress mbalimbali, angalie kidogo ambacho hana, angalie yale mengi alompa Allah subhanahu wa ta'ala, ndio utamuona ana matatizo, ana shida, analia, anatafuta way out, anajiona nikijirusha kwenye briji ndiyo mambo yatakwenda mazuri. Ndugu yangu, kuna kaburi, kuna kaburi ni peke yako, ni giza, si kwamba uende tu. Ukienda pale bila amal, wewe utajuta maisha yako. Hapa hii ni ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ad-dunya sijnul mu'mini wa jannatul kafir. Huku dunia ni kama prison kwa mtu mu'min, na kwa kafiri ni kama pepo. Hasa moja kwenye watu wema akamwambia mwenzake, wewe Muislamu, mimi nakuona mambo unao mazuri ni wewe, kila kitu kizuri ni wewe, na mimi ambao ni kafiri na shida na matatizo na nini, mbona mtumi wenu anasema hivi kwamba nyinyi dunia hapa ni pepo kwa yule kafiri na kwa Muislamu ni kama moto? Akamwambia yale Allahu subhanahu wa ta'ala amemwandalia yule Muislamu, mtu aliyomwamini Allah subhanahu wa ta'ala, akienda anaona hapa ni kama alikuwa kwenye prison kabisa. Na huyu naye yale aloandaliwa na Allahu subhanahu wa ta'ala, moto na jahannam na kaburi na adhabul qabri na mengineyo, ataona hapa alikuwa ni kama pepo kabisa. Sasa ya ahbabu fillah, neema za Allah subhanahu wa ta'ala nyingi tuhakikishe tunazichunga. Moja kwenye sababu ya kutopatikana maendeleo ni hizi corruption. Ikiwa corruption zimepatikana, huyu anafanya, yule anafanya, yule anafanya, hazipatikani kwa ajili hayo madhambi, hutopata maendeleo mbalimbali. Hasa neema hufukuza ya ahbabu fillah, rahma na neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hufukuzwa na madhambi. Sayyidina Ali radhiyallahu anhu ardah anasema, ma nazala bala'un illa bidhanbin, hakuna balaa zitakazoteremshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa kwa sababu ya madhambi yetu. Na akaendelea kusema, wala rufi'a illa bitaubatin, wala Allah Subhanahu wa Ta'ala akiteremsha balaa haziondolewi na Allah Subhanahu wa Ta'ala mpaka kupatikane na tauba. Ndio ukiziona balaa mbalimbali leo unaambiwa maradhi yamekuwa mengi mpaka madaktari wanashindwa, madawa yamekuwa mengi kabisa, lakini na maradhi nayo yamezidi. Utaona watu wamekuwa ni matajiri zaidi na maskini wamezidi, mashekhe wamekuwa wengi zaidi wenye kutoa khutba na manini, lakini watu wamezidi kwa wakorofi. Kwa nini? Mara nyingi ni haya maasi tunayoyafanya, maasi mbalimbali, mambo ambayo yalikuwa hata ni hatari. Leo utaona mwanamke anakwenda anajianika, iwe ni kwenye ma TikTok, iwe ni kwenye ma Facebook, iwe ni kwenye nini, mtu hata huna habari, pengine ni ndugu yako wa kike, pengine wewe mume ndio usaidiane na yeye na ni mke wako. Tunafanya mujahara, madhambi hata hatujali nayo. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala anatuonyesha hivi juzi karibu tu kikorona tu, anakwambia hebu tulieni, mimi nikikituma kivirus kidogo tu dunia inaweza economy na mambo yenu yote yakakolapse. Kivirus tu kidogo, atume tu kibakteria tu kidogo Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu ya hivyo, ya ayuha alahbabu fillah, Allah subhanahu wa ta'ala akileta matatizo na shida, ndio tuambiwa tukimbie kwa Allah subhanahu wa ta'ala, turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisa kilotolewa na Nabiyullah Musa Tunaambiwa watu wake walikuwa wamepatikana na shida na matatizo, wanyama wanakufa, watoto wanakufa, mvua hakuna. Akawa ametoka, amechukua watu wake, akatoka akaenda nje kuomba Allah subhanahu wa ta'ala, istisqa, kuomba mvua. Baada kutoka Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, miongoni mwenu kuna mtu aliyokuwa ananiasi mimi miaka 40. Miaka 40, kwa sababu ya maasi hayo ndiyo nimewanyima neema zangu za mvua. Leo mara ngapi utasikia wewe mahali fulani kumekauka, mahali fulani kumekauka, mahali fulani watu wanakufa kwa njaa, mahali fulani ni kwa sababu ya maasi. Sasa Nabiullahi Musa akamwambia, Allah, tufanye nini? Akamwambia huyo mtu huyo mnadie huyo kwamba wewe, ewe mtu uliokuwa ukimuasi Allah kwa miaka yote haya, toka hapa. Nabiullahi Musa akamwambia, ya Rabbi, mimi sauti yangu na hawa umma wote hawa watanisikia vipi? Sasa alhamdulillah tuna maspika na nini, ilikuwa ni yeye tu azungumze. Akamwambia wewe si kazi yako, wewe sema, kufikisha ni kazi yetu. Akawa pale pale akasema, ewe mtu uliokuwa ukimuasi Allah miaka yote haya, kwa sababu ya maasi yako ndiyo tumenyimwa hizi neema za Allah subhanahu wa ta'ala, toka hapa. Kumbe akawa yuko hapo tu karibu, akawa amesikia moja kwa moja, na yeye akatubia, ya Rabbi, mimi miaka yote haya nimekuasi, umenistiri. Hakuna neema kubwa za Allah subhanahu wa ta'ala kama neematu sitr, kwamba tukimuasi, jambo la kwanza neema zake Allah subhanahu wa ta'ala ya kustiri, hakufedheheshi tu moja kwa moja. Akamwambia, ya Rabbi, nimekuasi muda wote huyo, umenistiri ya Rabbi, na kuomba leo nistiri. Wakanijua unapigwa wewe kama mwizi, kwamba wewe watu wanakufa, ng'ombe zinakufa, kumbe sababu ni wewe. Sema ya Rabbi, nistiri na mimi ya Allah. Akawa pale pale Nabiullahi Musa tunaambiwa kumenyesha mvua. Kukinyesha mvua, akaambia ya Rabbi, sijaona yoyote kutoka na mvua imekuja, ni vipi? Akamwambia, kwa sababu ya yule ambayo nimewapanish, nimewaletea, nimewapokonya hizo neema, kwa sababu yake kutubia kwake ndio nimewapa. Akamwambia, ya Rabbi, yuko wapi ninyonyeshe? Akamwambia, miaka 40 ananiasi, nimemstiri, leo kwamba ametubia, wafikiri nitamfedhehesha? Nendeni, ni kama ni mvua nimewapa, nendeni. Ale neema za Allah subhanahu wa ta'ala hukustiri, na ukitubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala hukupenda Allah subhanahu wa ta'ala. Watubu ila Allah jami'an ayuha almu'minuna la'allakum tuflihun. Na Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, ma asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum, hakuna misiba mbalimbali, matatizo mbalimbali ya kupokonywa neema za Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa nyinyi ndiyo sababu. Ni sisi ayu alahbabu fillah, tukianza kufanya machafu na maasi na maasi, ndio unaona kwa ajili ya huyo mtu mmoja watu wote hao imekuja punishment ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio ni muhimu kuamrishana mema, kukatazana maovu. Usijione kwamba mimi ninasali alhamdulillah tosha. Angalia watoto wako wanasali, angalia mke wako anasali, huyo jirani yako kule kuasi wa Allah, maasi yakawa mengi, naye Allah subhanahu wa ta'ala adhabu yake huleta. Utaangalia kwa sababu ya maasi watu wa Nabiyullah Lut walofanya hayo machafu, Allah subhanahu wa ta'ala amewaletea adhabu na kuangamiza. Tuangalie kwa sababu ya kuteleza ya Nabiyullah Adam na mama yetu Hawa waliokuwa peponi na raha na starehe zote, wakateleza kwa mtihani wa Allah subhanahu wa ta'ala, wakala ule mti walokatazwa kula, wakaambia haya, nendeni sasa duniani pale. Ndio kuuana, kumalizana madamu na manini kwa ajili yale waliofanya na kuteleza. Hasa maasi mbali mbali, utaona umma mbali mbali wameangamizwa ayu alahbabu fillah kwa ajili ya maasi. Na maasi ayu alahbabu fillah ni sababu kubwa ya kukasirikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, sababu kubwa ya kutopata taufiki kwa Allah subhanahu wa ta'ala, sababu kubwa ya Allah subhanahu wa ta'ala kukutilia dhiki kwenye riziki zako.
Hasa kwa moja kwenye wanazioni anasema maasi haya uovu wake ni kwamba wewe, jambo la kwanza kabisa, Allah subhanahu wa ta'ala atakunyima yale majina mazuri mazuri. Ya kwanza ni kwamba kuambiwa huyu ni mu'min ama ni muhsin, mtu mwema. Huwezi kuitwa mwema wewe ikiwa wewe ni mwizi. Huwezi kuitwa mwema ikiwa wewe ni mzinifu. Huwezi kuitwa mwema ikiwa wewe unacheza makamari na machafu na mabaya, walewa wana nini. Lingine akasema ni kwamba wali, huwezi kufika daraja ya uwalii kwamba wewe ni walii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikiwa huku unafanya machafu na maasi ambayo hayamridhishi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ikiwa unafanya hayo maasi na machafu na mabaya baada kwamba umepokonywa zile neema, Allah Subhanahu wa Ta'ala sasa hukuwa watu wanakuita majina maovu, huyo ni mkorofi, huyo ni asi, huyo ni mwizi, huyo ni khabith, huyo ni mzinifu. Yote haya yanakupeleka mrongo huyo, huyo ni khain huyo. Lau kawa huyu mashallah ni mkweli, huyo mashallah ni mwema, huyu mashallah ni muhimu sana. Nasi wanadamu kujenga jina ni kama kujenga nyumba. Kujenga jina wewe, jenga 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 gorofa ya 50, lakini kuiporomosha ukitia bomu moja utaweza kuliporomosha lote. Sasa wewe ukawa hata miaka 50 wafanya kazi, huibi, hufanyi yote, siku moja tu hiyo CCTV ikakupata kwamba waiba, huyo bosi wako ataona uwizi huyo, haoni yale yote kabisa ulioyafanya, huvuka kabisa, utakuwa inafukuza. Ya alahbabu fillah, ni muhimu sana. Allah subhanahu wa ta'ala ametuneemesha na neema mbalimbali, na kule kushukuru zile neema ni kuzitumia kwa njia anayopenda Allah subhanahu wa ta'ala. Neema kubwa kabisa alotupa Allah subhanahu wa ta'ala ni neema ya la ilaha illa Allah, neema ya Uislamu. Uhifadhi, usichezee ndugu yangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ukiwa mara nyingine Allah subhanahu wa ta'ala ufika daraja kwa mtu ukalala ni Muislamu na uamke ni kafiri, huzigeuza ikawa umefanya mambo, umemuasi, umemuudhi Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio dua yake Mtume wa sallam akasema, ya muqallibal qulub, ewe mwenye kuzibadilisha badilisha hizi nyoyo, thabbit qalbi ala dinik, ya Allah niwache na mimi moyo wangu ibaki kwenye dini yako. Usione, usifanye mchezo ndugu yangu. Maasi haya yanafukuza neema zako, yanafukuza maasi yako. Wewe kwenye kazi yako ukawa unafanya maasi, ukatia mali ya riba, mali ya kuiba na nini, hata ukapanda wajiona waendelea waendelea. Ni kama alivyosema, ma tara tayrun wartafa illa kama tara waqa. Enda wewe kwa kudhulumu maskini, nenda kwa kudhulumu mayatima, nenda utajiona umeendelea mambo mazuri ukafika juu, unaangushwa kichwa kichwa. Tumombe Allah subhanahu wa ta'ala tufanye min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kila mwenye shida, kila mwenye matatizo, Allah subhanahu wa ta'ala mtatulie shida zake. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ndugu zetu huko Falastini wanaokufa kwa dhulma, watoto, wanawake na wengine, Allah subhanahu wa ta'ala angalie kwa jicho la rahma. Allah waliokufa awataqabbal min ashuhada insha Allah ta'ala, na waliokuwa ni wagonjwa Allah subhanahu wa ta'ala ape shifaan ajilan ghaira ajilin, na wale walioko Allah subhanahu wa ta'ala wahifadhi. Nasi Allah subhanahu wa ta'ala tuhifadhi hapa, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.